Imekuwaje? Pole pole pole. Mshenzi mkubwa wewe. Yaani mimi nilizani utakuwa ni mfanyakazi mwenye akili timamu, lakini kumbe ni mpumbavu hivi. Hivi unavyoona na kukalia kimya ni unahisi kama mimi ni mwanaume rahisi sana kama hao wengine, si ndio? Una bahati sana alikuleta hapa ni mama mkwe. La sivyo ningekuwa nishakufukuza kitambo sana. Shenzi.
Baba, nini unafanya? Eh? Nakuuliza babangu, kitu gani kinachoendelea hapa?
Nenda ndani.
Eh? Ina maana hujalizika na binti yangu? Na sijakuletea binti wa kazi hapa ufanye huo upuzi unaofanya. Unanielewa eh? Hivi nyinyi wanaume mna nini? Nini unakosa kwa mtoto wangu? Umenikwaza.
Twizy, kwa nini unanifanyia hivi? Kosa langu nini? Wapi nimekukosea? Au kuna sehemu labda nimekukosea, niambie nijirekebishe. Lakini sio kunifanyia hivi unavyonifanyia. Ni kosa gani kubwa nililolifanya ambalo linastahili kulipwa haya unayonilipa? Mbona unaniletea dharau kiasi hiki? Eh? Au labda kwa sababu nishakukosea na wewe ndio unaamua unilipe kwa namna hii, si ndio? Kweli Twizy? Hivi ndio unavyostahili kulipwa? Haya ndio malipo yangu unaonilipa? Mbona najitahidi sana kuwa mke bora kwako? Nafanya kila kitu kinachostahili mimi kufanya. Twizy, najitahidi kutenga muda wangu kwa ajili ya kukufurahisha wewe na kusikiliza vile vitu ambavyo unavitaka na kuacha vitu ambavyo huvitaki. Lakini kwa nini unanilipa hivi Twizy? Kwa nini kila mwanamke nayemleta humu ndani dada wa kazi? Kwa nini kila siku tunakuwa tunagombana? Hakuna hata siku moja unaweza kujicontrol. Unanikosea sana Twizy. Mimi kama mwanamke naumia. Mimi kama mwanamke, kama mkeo naumia, najisikia vibaya Twizy. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Kitu gani ambacho mimi sikupatii? Ni wapi napokosea nijirekebishe? Yaani nimetoka dakika mbili tu. Eh? Tayari ushatoka chumbani na kumfuata mwanamke sebleni ili mfanye mambo yenu, si ndio? Sasa unataka tuishije? Mahusiano yetu yanaenda wapi? Yanaelekea wapi Twizy? Mimi mbona nimekubali kubadilika? Kwa nini wewe hutaki kubadilika? Kila siku yanakuwa yale yale. Kipi kigeni kwako? Kipi kigeni kwako Twizy? Wanawake wapo wamejaa kila rangi kwenye hii dunia. Utamaliza wote. Unanikosea sana mume wangu. Kwa hili unanikosea. Mimi kama mwanamke naumia. Naumia kwa wewe unaonifanyia Twizy. Yaani mimi naongea halafu na unaondoka, si ndio? Kwa nini? Kwa nini kila siku mimi? Yaani mimi nakosea wapi lakini? Matatizo yaishi kila siku. Naumia sana.
Mwisho wa ubaya siku zote ni fedheha, maumivu na jeraha, mengine sistahili kuyakabili,
Nisikilize mrembo. Unajua wewe ni msichana ambaye umetokea kuteka hisia zangu sana. Namaanisha kuwa nakupenda. So please nipe nafasi.
Mimi siwezi kuwa na wewe maana sijui ukoje.
Na ndio maana unakuwa mgumu sana kunipa nafasi. Hapa mtaani kote mimi ndo kwa mtaa na wananijua. Kwaga sinaga mambo mengi sana. Na nilivyokufuata kukwambia kuwa nakupenda, soka na kwamba sijawaona wanawake wengine huko mtaani hakuna. Wapo, lakini wewe ni binti ambaye umetokea kugusa moyo wangu kiukweli. Nakupenda.
Kwani mimi nitajuaje kwamba hujawahi kutembea na dada?
Ili unifahamu kiundani, naomba unipe nafasi, kwa sababu huwezi kunifahamu kiundani kana kwamba hujanipa nafasi. Sawa? Mimi nakuomba unipe nafasi, then mambo mengine yataendelea.
Siwezi kukupa nafasi yoyote. Maana mimi sijakujua kwamba ukoje.
Una haki ya kuzungumza hivyo, lakini tambua hayo maneno unayotoa mdomoni, mimi nayapokeaje ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana. Please nakuomba.
Mimi sipo tayari kuwa na wewe.
Nisikilize mrembo. Nitazamapo macho yako naona huba mzito sana kwako. Yaani namaanisha kwamba wewe ni mwanamke ambaye nikupendaye.
Kweli?
Kweli kabisa, na ukinipa nafasi nitasaidia familia yako kwa kila kitu, kuhusu maradhi, chakula na mengineyo. Wewe ni msichana ambaye umetokea kuteka hisia zangu. Namaanisha kwamba ukinipa nafasi kila kitu mimi nitakuhendo kama mwanamke wangu wa ndoa.
Nawajua nyewe vijana wa mtaani. Hamchoshi kuchovya chovya na kuendezeni.
Mimi sipo kama hao vijana wengine. Mimi ni kijana ambaye najitambua na najielewa na najua thamani ya mapenzi. Na ndio maana nimekusimamisha mrembo kama wewe nikwambie hisia zangu. Sio mara moja au mara mbili, tunakutana tunakwambia kitu kimoja. Please mami, nipe nafasi. Nakupenda.
Sawa, nimekukubalia, lakini mambo ya kunifanya niwe na stress, mawazo, mimi sitaki.
Kwa hilo mama, ondoa shaka. Mimi sipo hivyo. Cha msingi tupeane tu contact, then tutawasiliana, alafu mambo mengine yataenda sawa. Sawa?
Sawa.
Basi sawa, naomba nitajie namba yako.
06 80 90.
06 80. Okay, nitakucheki ila samani sijalifahamu jina lako. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Teo.
Teo. Okay, una jina mzuri kama sura yako. Basi nawe andika namba yangu. 07 18 25. Hiyo namba ukinipigia muda wote na saa yote unanipata.
Sawa.
Mimi ndo Master Wai. Yaani ukiwa na shida yoyote, hata ukikutana na mtoto mdogo hivi ukasema nahitaji unipeleke kwa Master Wai, au ukisema nataka nimpate Master Wai, utanipata kwa muda wote. Umesikia mrembo? Basi sawa Teo, mimi naenda hivi.
Haya. Kwa hiyo ngoja niwahi nyumbani.
Msalimie mama.
Hivyo dada, wewe umetokea wapi? Na uogopi kusimama na mwanaume wa mtu barabarani kama vile mke wake angekukuta?
Nilikuwa sijui kama ni mume wa mtu, maana alivyojishaua pale kanidanganya, sikujua kama ni mwanaume wa mtu.
Kwa hiyo kakudanganya pale kama yeye sio mwanaume wa mtu.
Kaniambia sio mwanaume wa mtu yeye, eti yeye niko mtaa kwenye huu mtaa, kwa hiyo sikujua kama ni mwanaume wa mtu.
Dadangu, huu mtaa wa watu njoo pole pole. Yule kaka unavyomwona vile ana mke wake na mwanamke wake ni mtata. Unajua mtata? Yaani mpaka anakuonea huruma. Angekukuta, yaani sijui hata angekushikia wapi. Mimi nimemiangalia muda mwingi mkiwa mmesimama pale. Yule kaka kama hujui, mtaa mzima ni malaya. Unajua ni malaya na mke wake ni mtata. Yaani nakuonea tu huruma.
Sikujua kama ni mume wa mtu na mimi.
Sasa ndio hivyo shoga yangu. Kwa hiyo amekutongoza?
Anitongoza, kanipa namba yake, nimempa namba yangu.
Sasa sikia hapo. Na mke wake haaminiki kama mume wake anafanya mambo. Mimi nakuomba unisaidie kitu kama utojali, lakini umpigie hapo simu Master Wai. Sikakwambia ita Master Wai. Ehe, muelekeze sehemu yoyote yani mkutane.
Sawa.
Kwa sababu wewe ni mwanamke wake mpya, lazima popote utakapomwambia mkutane atakuja. Wewe umpigie simu, mwambie aje. Yule kaka yule. Mimi nakuonea huruma dadangu, jinsi ulivyokuwa modo hivyo, ukija kupasuliwa, ukachafuliwa huo uso, mtaa mzima atakucheka. Mimi nataka nimdhihirishie mke wake kwamba mume wake ana tabia chafu.
Sawa.
Sawa basi, lakini uwe makini, mtaa wa watu ingia polepole.
Sawa, nimekuelewa shoga yangu.
Basi mpigie sasa hivi hapo. Inaita.
Ndio inaita. Alo. Master Wai.
Naomba tukutane sehemu. Saa 7. Sehemu pale guest lala fufufu. Haya sawa. Shamwambia kwa hiyo msema atakuja.
Atakuja. Basi twende hivi, mimi nitakuacha pale mbele afu mimi nikamchukue mke wake.
Halo. Uko wapi? Mimi nishafika, nipo huku loji nyuma. Kuna mtu fulani. Haya sawa.
Okay. Nashukuru kwa kutenga muda kwa ajili yangu. Naona hii ni siku sahihi kwetu, si ndio?
Ndio.
Okay, sawa. Vipi, unapendelea kitu gani labda tukiwa wawili?
Huyu ni nani?
Mjibu basi, mbona umekaa kimya au hauna mdomo?
Mke wangu, huyu binti hapa nimemwona amesimama hapa, mimi napita zangu akaniomba nimuelekeze Fofofo Lodge.
Nyamaza. Dada, nashukuru sana. Lakini Mai, nakushukuru zaidi. Yaani jinsi nilivyokuwa nakushukulia na ulivyo vitu viwili tofauti.
Usijali. Maana ilikuwa ni haki yako kunifikiria vile unavyonifikiria.
Master Wai, haya ndio maisha ambayo umejichagulia kuyaishi, si ndio? Yaani natumia nguvu nyingi kila siku kufanya mahusiano yazidi kuendelea mbele, lakini wewe unatumia nguvu kubwa sana kuvunja. Sasa siku zote sikio la kufa alisikii dawa. Master Wai, wewe ni sikio la kufa. Yaani ilifikia hatua mpaka nikawa namchukia ubinti wa watu. Nikawa namchukia bure, kumbe tatizo lipo kwako wewe. Yaani wewe mwanaume sijui ukoje wewe. Yaani mwanaume upendeki, wala ufadhiliki na wala usitiliki. Sasa ni hivi, endelea kuishi haya maisha ambayo umeyachagua. Maisha ambayo unaona wewe ni sahihi, maisha ya kudandadanda, kila mwanamke unamtaka wewe. Unahisi kwamba wewe ni lijali wanaume nzima dunia nzima, wewe unataka kumaliza wanawake wote wewe. Yaani leo ndio mwanzo na mwisho wa historia yetu, tunaifunga leo. Mai, asante sana.
Uniangalia unataka kunimeza? Kimekulamba eh? Wache umalaya, sasa nenda ukamkute kajiua.
Kumbe wewe malaya eh? Thank you.
Mwisho wa ubaya siku zote ni fedheha, maumivu na jeraha, mengine sistahili kuyakabili, nashindwa. Malipo duniani
Niache.
Unaenda wapi sasa mke wangu?
Wewe unatakaje?
Yaani vitu vidogo umekuwa ni mtu wa kupaniki. Nifanye kitu gani labda ili uweze kunielewa? Nimekwambia kile kitu ulichokiona sijakifanya mimi, ule ni mchongo ambao kautengeneza Mai. Unajua kiasi gani mke wangu nakupenda. Afu ni mtu umekuwa wa ajabu sana, unapenda kuchukua maamuzi ghafla. Shida ni nini? Vitu vidogo tunaweza tukakaa tukavizungumza mke wangu. Sasa unaenda wapi sasa? Ili na begi unatoka nyumbani unaenda wapi?
Nyamaza wewe. Na usirudie tena kuniita mimi mke wako. Umeelewa wewe? Hivi unajua thamani ya mwanamke wewe? Unajua thamani ya kumuita mtu mke wangu? Sikia, mwanzo nilikuwa najua ni yule Mai ndio ana hiyo michezo. Nilikuwa namwazia mabaya sana yule binti wa watu. Kumbe wewe ndio mpumbavu sana eh. Haya, ulikosa kitu gani? Hadi kwa madangulo unaenda unanidhalilisha mimi wewe. Ni kitu gani ambacho sijakufanyia?
Mke wangu, unajua wewe unapenda sana kupaniki. Kana kwamba unajua mimi sina tabia chafu. Sawa, tufanye umenikuta katika mazingira tatanishi kwako, lakini usingechukua maamuzi ya ghafla ya kutaka kuondoka nyumbani pasipo na sababu za msingi. Sawa?
Sababu za msingi.
Mke wangu.
Sababu za msingi ni zipi unazozungumzia? Nisikilize wewe mwanaume nikwambie. Nimekuvumilia sana. Umeniumiza sana.
Nimelia sana, yaani mpaka sasa hivi nimechoka. Yaani siwezi kulia kwa ajili yako. Na wala siwezi kuumia tena kwa ajili yako. Baki na huo konta wako. Si ndio unavyoambiaga madem sijui ni konta wewe sijui ni nani, si ndivyo? Wewe unahisi si ndio ulijali huo? Si ndio unahisi ndio wanaume? Baki na huo ufahari wako. Niache na maisha yangu. Tena futa kwenye akili yako kama mimi nimeshawahi kuwa mkeo kwenye maisha yako. Si unanielewa vizuri?
Mke wangu, usiongee maneno hayo. Unajua kiasi gani ninavyokupenda mumeo. Ningekuwa sikupendi, nisingechukua maamuzi ya kuja kufunga ndoa nyumbani kwenu. Ni kitu gani labda ambacho mke wangu kinakufanya uondoke nyumbani? Au kwa hizi situation zinaendelea hizi za ajabu ajabu? Ndoa mke wangu ni uvumilivu. Sawa, unavyochukua maamuzi ya kutoka nyumbani bila sababu za msingi, unafikiri unataka kunitengenezea mazingira gani huko kwenu?
Ndio ni uvumilivu eh? Kwamba unafanya machafu yote, unajua kabisa mwanamke ni mtu wa kuvumilia. Si ndio eh? Una akili mbovu sana wewe mwanaume. Yaani unaishi maisha kukalili, si ndio? Yaani uninyanyase, unidhalilishe, uniumize ati nikae nikuvumilie wewe. Kwa sababu gani? Eh? Yaani unapoona mimi na mapungufu gani hapa?
Mke wangu.
Kwamba siwezi kumpata mwanaume zaidi yako wewe, si ndivyo? Sikia, nilikaa nawe kwa sababu ya mapenzi, tunasikuzoea kuhangaika kwa sababu ndivyo nilivyofunzwa kwetu. Sasa basi, sitoweza kuvumilia tena huo upumbavu wako. Yaani mimi nakaa, namchukia binti wa watu. Najua yeye ndo anahusika na wewe. Kumbe maskini ya Mungu alikuwa anajitahidi kukushauri. Yaani natembea na wewe lakini kumbe unanivua nguo mtaani. Nipo uchi. Alafu niendelee kukaa na wewe kwa sababu zipi? Natangulia nyumbani utaniletea talaka yangu. Niache!
Mke wangu.
Mama.
Be mtoto wangu.
Samahani sana kama nitakachokiongea kinaweza kikakufanya ukajisikia vibaya au ukakipokea tofauti. Lakini mimi nahitaji kuongea hivi, lengo ni kujenga. Unajua nini mamangu? Imani yangu niliamini kwamba tukiweza kutoka pale nyumbani tukahamia kwenye nyumba nyingine tutaishi kwa furaha sana. Lakini imekuwa tofauti. Wakati tupo pale nyumbani, migogoro mingi ambayo ilikuwa inatokea ilipelekea nikaanza kuamini kwamba pengine ile nyumba si sahihi, pengine kuna vitu vinaendelea, ambapo nikiweza kuhamia kwenye nyumba nyingine vingeweza kupelekea tukaishi poa. Lakini tangia tumehamia hapa sioni tofauti. Naona yale yale ya kule nyumbani. Nimekuwa kugombana na mke wangu muda mwingi, kuzozana, mpaka kuna muda nakaa najiuliza, mama, hivi huyu mtoto wako ulimlea katika misingi gani? Kwa sababu tabia zake zinaanza kunipa wasiwasi. Simuoni kama ni mtu ambaye mbele atakuja kubadilika. Mimi natamani sasa hivi tutafute mtoto, niitwe baba, isije nikajikuta nikafanya huo uamuzi alafu tukaingia katika kulaumiana, niingie kwenye kujuta tena, nianze kuwaza tofauti, kwa sababu mimi kesho nataka kuwa baba bora kwenye familia yangu. Hiki kitu sikioni kwa mtoto wako mama. Cha pili mama, huyu binti wa kazi ambaye mmemleta hapa nyumbani, naelewa kwamba anatafuta riziki, lakini ana tabia chafu sana. Yaani nikisema nikuhadisie mambo ambayo anayafanya hapa ndani, unaweza ukahisi na kuvunjia heshima au na kutukana. Yaani anafanya madudu kupitiliza. Jaribuni kukaa naye chini mama, mshauri, mwelekeze. Mimi natumai anaweza kabadilika. Lakini kinachonichanganya zaidi ni kuhusu mtoto wako. Najikuta nimekuwa ni mtu ambaye natumia muda mwingi sana kwenye kumuwaza yeye, na sio kuwaza na natafutaje pesa ili tuweze kuishi vizuri mama yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa babangu. Unaelewa mwanangu eh? Mimi nimekusikiliza na nitalifanyia kazi. Kuhusu swala la mkeo Nasra. Nasra ni mwanangu mwenyewe wa kumzaa. Na hayo malezi mimi ndio nilomlea. Unanielewa eh? Mwanangu ni binti mzuri tu. Na kama unavyosema anabadilika, unaongea kuelewi, mimi naona ni changamoto za wivu tu. Binti yangu nadhani anakupenda. Na ndio maana wivu umepitiliza. Sawa baba eh? Halafu na huyu unasema mfanyakazi, huyu mfanyakazi kama ndo anakuletea changamoto kama hizo, nitakaa naye, nitazungumza naye, nadhani atabadilika. Sawa babangu.
Vipi hapa? Maana toka niko huko chumbani nasikia Nasla, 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 Nasla. Nini kinaendelea hapa?
Mama, naomba nikuache kidogo.
Nenda. Nenda mwanangu kapumzike.
Twizy. Sasa ndo nini hiki mimi naongea afu unaondoka? Yaani hizo dharau zako ndo zinazofanya tunagombana kila siku humu ndani. Mimi naongea na wewe nakuuliza, anaondoka. Ndo nini hiki mama?
Sasa Nasla, wewe unatakaje? Ameshaongea na mimi, ameshamaliza. Anaenda kupumzika. Wewe unampayukia sauti ili iweje? Kwa hiyo hutaki mimi nizungumze na mkwe wangu, si ndio? Kila anachotaka kuongea mkwe wangu na yeye lazima uwepo. Au unahisi tunazungumza nini hapa?
Shida sio kuhisi na mimi sio shida kwamba na mdomo nitauacha lini. Issue ni kwamba mimi nimesikia jina huko naitwa nataja Nasla. Eh? Kana kwamba kuna kitu kinachoendelea kinachonihusu na ndio maana nimetoka huko nimekuja kuuliza kiustaarabu. Nimekuja tu kiustaarabu kuuliza jamani nini kinaendelea? Hapo nimekosea wapi? Mtu anainuka anaondoka. Haya, hapo nimekosea wapi? Sijamtukana, sijafoka, nimeuliza kiustaarabu. Jamani nimesikia jina langu linatajwa.
Nasla, watu hawaishi hivyo. Unanielewa mama? Sawa, huyu bwana tumempa midawa. Lakini dawa kumbuka zina mwisho. Na ninavyohisi huyu bwana naona kama kumbukumbu ishaanza kurudi. Jiongeze basi Nasla. Eh? Sio kila unapojisikia kumfokea unamfokea tu, unamuona kama mtoto mwenzio. Kumbuka hizi dawa zako hizo mpa zile karibu zinaisha. Sasa wewe endelea kujifanyia wewe mkali kila siku.
Wewe na nendaga huko. Watu kalini ushaanza kuwa mshauri. Wewe si ndio ulikuwa unanishauri masuala ya madawa wewe? Eh? Mshakuwa chama moja au sio? Mmeungana sasa mnaniandama sasa hivi. Maana wewe sasa hivi sikuelewi. Muone kwanza huko. Usikute ushaanza kumtaka mkweo, maana wewe unaga dogo uchelewe kujipachika hapa.
Ningepata nafasi ningeenda, lakini nimejikuta kichwa changu kina mambo mengi sana. Unajua nini Remi? Yule binti kachukua nafasi kubwa sana katika maisha yangu. Kwa hiyo sina budi kumsaidia. Oh, basi sawa. Nikipata muda nitaenda pale kwenye danguro, ili mradi niweze kulifanikisha hili swala. Haina shida ndugu yangu.
Ah, bosi, nakuona umetulia mwenyewe, lakini unaonekana bado hauna furaha na mke wako ametoka, si ndio? Basi unaonaje huu muda tukautumia mimi na wewe kuenjoy? Maana nilikuwa naitafuta hii nafasi kwa muda mrefu sana. Usinifanyie hivyo basi bosi. Mbona unanitesa hivyo?